Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Kiwanda cha muziki wa Bongo Flava kilianza kumfahamu mwanadada Hamisa Mobetto kwenye ngoma ya Madam Hero ambayo aliitoa, kama unakumbuka ile video fulani hivi ya kiuchakavu, video fulani hivi ambayo ilikuwa ya kitofauti sana ambayo alikuwa ameifanya, ndiko ambako ulimwengu wa muziki wa Bongo Flava kutokea kiwanda cha Tanzania ulianza kumfahamu mwanadada Hamisa Mobetto katika eneo hilo. And definitely nafikiri wewe ulikuwa unamfahamu tu katika maeneo ya video vixen, wengine wanasema video queen. Kama unakumbuka aliwahi kuonekana kwenye nyimbo ya Diamond Platnumz na pale ndo stories zikaanza kuvuma. Nafikiri ndo sehemu ambapo watu walianza kumfahamu kwa namna kubwa sana mwanadada Hamisa Mobetto. Bana, Novemba 18 ya mwaka 2018 mwanadada Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake Instagram aliachia ngoma yake nyingine mpya mara baada ya Madam Hero, mara baada ya kuachia ngoma yake ya Madam Hero ambayo inaitwa Tunaendana, na within 24 hours imetizama mara zaidi ya watu 200,000 kupitia kwenye YouTube channel yake ya mwanadada Hamisa Mobetto. Ni moja kati ya mafanikio makubwa sana, na up to now ndo mtu ambaye anaendelea kushikilia trending namba 1 kwenye YouTube kutokea era code ya 255 katika Bongo Tanzania. Na kama unakumbuka, mara baada ya kuweza kupost hiyo video, mwanadada Mange Kimambi ni miongoni mwa watu ambao wameendelea kumpa platform kubwa sana Hamisa Mobetto ya kuendelea kuitangazia hadhira juu ya ngoma yake mpya ya Tunaendana, moja kati ya ngoma ambayo inazungumzia masuala ya kimahaba, masuala ya ngoma za wakubwa, si unajua tena. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu vikubwa ambavyo vinaendelea pia kutrend kwenye mitandao ya kijamii kutokea kwa mwanadada Hamisa Mobetto ambaye kwa sasa yupo United States of America akiendelea kuenjoy maisha na mpenzi wake ambaye wanaendelea kuchukua trending stories na matukio ambayo wanayafanya yanaendelea kuwa na viral stories kwenye mitandao ya kijamii kutokea nchi ya Tanzania. Mara baada ya kuachia ngoma hiyo, miongoni mwa wasanii ambao wameweza kupongeza improvement za mwanadada Hamisa Mobetto kuhusiana na hii ngoma yake ya pili mara baada ya ile ya Madam Hero. Unajua kila mmoja alikuwa anatoa comment zake kuhusiana na ngoma ile ya kwanza ya Madam Hero, na moja kati ya matukio makubwa ambayo aliweza kujitokeza kipindi kile kwenye ngoma Madam Hero, naomba nikukumbushe, kama unakumbuka, Ray C Rehema Chalamila alikuwa ni miongoni mwa watu ambao mara baada ya Hamisa kutoa aliwahi kuposti kitu fulani hivi ambacho kilionekana kama ilikuwa ni dongo la moja kwa moja kwa Hamisa Mobetto kujihusisha na muziki. Kwa hiyo alikuwa pengine anawataka kila mmoja asimame kwenye taaluma yake. Kwa hiyo kama ni video vixen usimame huko. Hiyo ni moja kati ya matukio makubwa. Lakini Barnaba Boy Classic ni miongoni mwa watu ambao wameweza kumtia moyo Hamisa kwa kuposti kuweka bandiko lifuatalo kwenye ukurasa wa Instagram. Ameandika, yani hala hala sana kabisa, hii sauti kila hatua na sekunde zinavyozidi kugonga ndo inazidi kukomaa. Narudia tena, hala hala sana. Walioshika vijiti waweza pokonywa vijiti, akaweka emoji fulani hivi afu akaandika sindano. Barnaba Boy Classic Baba Steve ameandika hivyo kwenye comment section kwenye ukurasa wa Instagram wa Hamisa Mobetto. Martin Kadinda Official naye pia amecomment anasema tunaendana kweli, naenda tena YouTube kuongeza views, anasema nitarudi baadaye kidogo. Amba Lulu yeye anasema umeiva Mama D, naomba kolabo. Ni miongoni mwa watu ambao wame come up na kuja kuandika kupitia ukurasa wa Instagram wa Hamisa Mobetto. Lakini kama haitoshi, ukipita kwenye Instagram ya mwanadada Mange Kimambi, Esha Buheti ni miongoni mwa watu ambao waliposti pia sehemu ya video ambayo ya hii video ya Tunaendana ya Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa mara baada ya yeye kuweza kuiposti hiyo video, kuna moja kati ya vitu vikubwa ambavyo naweza nikasema vimeendelea pia kuchukua thamani ya habari au thamani ya kile ambacho anakifanya Hamisa Mobetto kwenye mitandao ya kijamii, na hiyo yote ni mara baada ya mamake Diamond Platnumz, Mama _Dangote, ambaye anatumia hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram ku come up na kuja ku like sehemu ya bandiko la Esha Buheti kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao linaonesha sehemu ya video kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kama unakumbuka, Instagram wanaruhusu video ya dakika moja ambayo inakuwa iko posted kwenye ukurasa wa Instagram kwa waka like. Sasa hii ni moja kati ya vitu ambavyo vimezua pia maswali mengi kwenye mtandao ya kijamii, sana sana kwenye Instagram, ambako miongoni mwa watu ambao wamekuja na kama na kuandika bandiko kwenye ukurasa wa Instagram mara baada ya hii tukio ni mwanadada Mange Kimambi ambaye alianza kuandika kwamba ameanza kumkubali kwa vile sasa Ana kiki kushinda ninyi, na bado mbona utamwambia mwanao amuoe kabisa, hilo ndo hamumpati mke Joshua Deyeye. Mke mliyekuwa mna mnyenyekea naye kiki Krishna siku hizi kapoza kama mkojo ngedere nyambavu. Ameandika hivyo mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram, alafu akaandika kwamba akawa kama anamkata hivi mamake na Diamond platnumz kwamba anaweza akaja akajisemesha kwamba amelogwa na Hamisa Mobetto na ndo maana ameenda kulike kwa Esha Buheti mara baada ya kuweza kuweka bandiko la video ya Hamisa Mobetto kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo ni moja kati ya matukio makubwa ambayo yameendelea kujitokeza kutokana na ile video ya mwanadada Hamisa Mobetto Tunaendana, ambayo kila mmoja ameendelea kutoa comment yake kuhusiana na namna ambavyo ukitizama audio ngoma hii, lakini pia video, matukio na kadhalika. Lakini pia mara baada ya tukio hilo, of course Wasafi TV wanasema hii ni ya kwetu sote. Wao pia wakakama na kuweza kuandika baada ya kutoa wimbo wake wa kwanza wa Madam Hero na kufanya vizuri, hii ni nyingine tena brand new video ya mrembo Hamisa Mobetto, akamtagi kwenye ukurasa wa Instagram and now praying Tunaendana on Wasafi TV. Wimbo huu unachezwa muda huu kupitia Wasafi TV na pia kupitia Wasafi FM, na usiache kufuatilia ngoma zote mpya zilizotoka hivi karibuni kupitia Wasafi TV na kutegea sikio 88.9 Wasafi FM. Hilo ilikuwa ni bandiko kupitia ukurasa wa Instagram la Wasafi TV kutoka jiji Sukari, jiji la Dar es Salaam, kutokana na kile ambacho wamekifanya. So special kwa mwanadada Hamisa Mobetto. Pengine watu walikuwa wanafikiria kwamba inaweza ikawa kama ile issue ya kina Rich Mavoko. Sasa hivi watu kidogo ukiangalia hakuna mwendelezo kama wa kuplay hivi ngoma za Rich Mavoko kwenye Wasafi TV na Wasafi FM. Sasa wengine walikuwa wanafikiria kutokana na ile scenario ya Diamond, familia ya Diamond platnumz kidogo kwa tofauti na Hamisa, inaweza ikawa ikamkuta pia naye hii, lakini imekuwa tofauti kwake na ngoma yake sasa hivi inaendelea kuchezwa kupitia Wasafi Radio pamoja na Wasafi TV, kama wakiendelea kuunga juhudi za ku appreciate kile ambacho mwanadada Hamisa Mobetto ameendelea kukifanya kwenye career yake ya muziki wa Bongo Flava. And by the way, kwa mujibu wa taarifa kutokea kwa mwandishi wa track hii ambaye anaitwa Dayo_TZ ambaye ameandika ngoma ya Tunaendana ya mwanadada Hamisa Mobetto, anasema kama anawaahidi hivi wadau kwamba ikifikisha viewers milioni 1 wanaachia chuma kingine kutoka kwa mwanadada Hamisa Mobetto. Kwa hiyo wanakuwa wanasema kwamba wanasimama kwenye ile kauli mbiu kama ya EFM Dar es Salaam kwamba hatupoi hatuboi. By the way, hiyo ni moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo pia hata mwanadada Mange Kimambi pia naye alikuwa amepromise, lakini according to our research inaonekana kama mara baada ya kufikisha viewers milioni 1 hii track ya Hamisa Mobetto Tunaendana, kuna namna yoyote hivi ya kuweza kuachia ngoma nyingine au kuna tukio jingine kubwa ambalo linaweza likuwa na, lakini kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa mshikaji ambaye ameandika ni kwamba wana promise kuweza kuachia ngoma nyingine ya Hamisa Mobetto mara baada ya track kuweza kufikisha viewers milioni 1. Kwa hiyo hiyo taarifa iweze kukufikia wewe ambaye unaendelea kufuatilia kwa sasa YouTube channel yetu, and much respect sana kwa wale wote ambao wanaendelea kufuatilia. Sema kila mmoja ameendelea kutoa maoni yake kuhusiana na audio, mashairi, video, kila mmoja anatoa kile ambacho anakitizama. Kuna wengine ambao wanaona kabisa kwamba da, kama video hivi mimi sijaielewa, haina matukio fulani hivi kama ya harusi. Kuna mshikaji wangu mmoja naona alikuja inbox then akaniambia kitu kama hicho. Wewe pia unaweza kutoa maoni yako kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujitokeza kuhusiana na hii track kwamba Tunaendana, umeridhishwa kwa kiwango gani na video ya Tunaendana ya mwanadada Hamisa Mobetto, aina mashairi, namna ambavyo ukiitizama kuna tofauti ya kiwango gani katika eneo ya uimbaji, ukiondoa ngoma yake ya kwanza ya Madam Hero ambayo iliandikwa na Fobi, ukilinganisha na hii ngoma ya kwake ya Tunaendana ambayo imeandikwa na mshikaji wetu wa kuitwa Dayo_TZ ambaye anapatikana hivyo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Unaweza ukasema chochote hapo mwanangu. Asante kwa wale wote ambao wameendelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, na asante kwa wale wote pia ambao wanaendelea zaidi kucomment na all of the time wanaendelea kunifuatilia kupitia ukurasa wangu wa Instagram ambao natumia kama Mpapuki.
Ngari ngari kapokari kalamu zari mtoto mkali tena unanijali, sitochovya kwa vidori naogopa hatari, nikimwari yani ngari ngari mkapokari kalamu nazari, mtoto mkali tena unanijali, sitochovya kwa vidori naogopa hatari.
Asante once again, na mimi nakutakia kazi njema na siku njema pia bana.
Ni bebe, ni bebe, ni bebe kwako nideke, ni bebe, ni bebe, ni bebe kwako nideke. Na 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 na. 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 Kibabe babe tutakwenda mpaka kwetu, Mabe mabe tutakwenda mpaka kwenu. Ah, si hatari mabebi ni tedali yangu hali isikutupe mbali kwenye chali miwaga jemedali kemikali zitupili hatari unigande kama nzi kwenye soko you are my mami lu.